Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna mavideo huko kwa Mange Kimambi ameweza kuyaposti ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz siku ya jana siku ya jana. Unaona bwana, siku ya jana kuna mavideo huko ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, Mange Kimambi kaweza kuyaposti yakionyesha Diamond Platnumz akimfokea Zuchu mbele za watu, akimfokea kwa ukali wa kumwaibisha kumwakia kwelikweli Zuchu mbele za watu kitu ambacho kila mtu alibaki anashangaa. Unaona bwana, kila mtu alibaki anashangaa. Na tukumbuke tu kwamba jana ilikuwa ni Manara Day, ambapo Manara alikuwa akimvisha pete mwanamke wake Zailisa. So Diamond Platnumz alitegemewa kuwa ataonekana pale na Zuchu wake, lakini Diamond Platnumz aliweza kwenda peke yake. Unaona bwana, aliweza kwenda peke yake na Zuchu hakuweza kutokea pale, na Zuchu pia aliweza kupewa mwaliko. Diamond na Zuchu wote waliweza kupewa mwaliko kwamba waweze bwana kufika kwenye shughuli ya Manara, lakini Diamond Platnumz alionekana yuko peke yake. Zuchu yuko wapi haifahamiki. Sasa hapa yakaja katokea mavideo ambayo Mange Kimambi ameyaposti hapa. Diamond Platnumz alikuwa akimfokea kweli kweli Zuchu. Sijui mimi alikuwa akimfokea kuhusu nini, lakini Diamond alikuwa akitoa akimfokea Zuchu na Mange Kimambi ameziposti hizo video huko kwenye app yake. Anasema kwamba kama leo una hapo jitundike, leo content kama zote jamani. Yakaja akasema Mange Kimambi, kwani maisha yako we huna cha kuwaza tofauti na kumwaza Zuchu? It's too much. Anasema kwamba you are pit and childish. Lakini pia kama mwanamke mwenzako kwa nini unapenda kumzalilisha hivyo? Anasema this is bad. Shame on you Mange Kimambi. Yakaja akasema we bweka Mange Kimambi, pesa inaingia, Zuchu wako na nyota lazima asemwe. Ulitaka usemwe wewe na hatukujui. Hao ni mashabiki wa Mange Kimambi. Wanasema ulitaka usemwe wewe na hatukujui. Yakaja akasema pia kwamba sasa mtu kila siku anakwambia yeye ni mbea na ndo kazi yake huko hapa unatafuta kumwambia hana cha kufanya. Anasema kwamba unaonekana mzee, maisha yako anakushinda, usione kero zake. Yakaja akasema basi tu binadamu wanajisahau sana, kwa sababu kwamba yani kamkalia kooni mtoto wa Khadija Kopa mpaka sio poa ka. Yakaja akasema shame on you, mwanaume mzima unaandika ese kutafuta hela tukukute kwa tafuta hela tukukute kwa Mange. Yakaja akasema kwani na wewe huna peji za wengine mpaka umfollow Mange Kimambi kuja kuanza kumkosoa? Yakaja akasema wewe leo unaongea nini? Kwa sababu kwamba tafuta kazi, wacha kelele, shame on you. Anasema mtoto wa kiume kwenye peji za kike unatafuta nini? Pumbavu. Kama sio umbea jitundike. Yakaja akasema kwani peji za udaku wewe huzijui kazi yake? Kazi yake ni kudakua mambo ya wasanii. Yakaja akasema kwamba tafuta hela na wewe uongelewe brother. Yakaja akasema kwamba that is your job bra. Anasema kwamba not only Zuchu though. Yakaja akasema kwamba nawe mwambie. Kwa sababu kwamba mwacheni Mange anatafuta pesa. Kawasema watu wakubwa na heshima zao. Zuchu yeye ni nani? Anasema yanapita na wala Zuchu hajali kabisa, ndio ninachompendea pia. Yakaja akasema exactly. Kwa sababu kwamba wewe naye wacha kukaza ubongo, mwenzio anaingiza pesa, hiyo ni kazi yake kama kazi nyingine. Wewe kama unabweka ni follow. Yakaja akasema wewe ni mwanaume hapa kwa Mange Kimambi unafuata nini mwanaume? Wanaume wa Mbeya wako wengi kuliko wanawake. Yakaja akasema kwamba wewe mnuka korodani, tulia, usichoelewa kwamba usichoelewa anachokifanya Mange Kimambi ni nini? Unataka watoto wake walale njaa? Haya, amka ukasafishe. Yakaja akasema tutolee hapa hapa yupo kazini bwana. Huku unapata nini?
Huyu hapo mwingine pia akaja akasema we naye let Zuchu breath. Anasema kwamba why are you so pressed? Akaja akasema kwamba aliambiwa anaishi kwa store, she will never rest. Kwamba bwana Mange Kimambi kitu ambacho kinamfanya anamshambulia sana Zuchu ni kwa sababu aliambiwa na Zuchu kuwa Marekani anaishi kwenye store. Kwa hiyo ndio maana Mange Kimambi kila siku anamwashia kweli kweli moto Zuchu. Akaja akasema pia kwamba ukiona hivyo maisha ya Zuchu yanamchoma mno. Anasema kwamba mtu akuchukii kama huna kitu. Akaja akasema pia kwamba yani anamfuatilia sana Zuchu. Anasema kwamba inaonekana kuna vitu viwili ambavyo Mange Kimambi anavyo. Yuko na wivu au kwamba au alimtaka mwanaume wa Zuchu, alitaka pale ambapo alipo Zuchu ndipo Mange Kimambi awepo. Okay. Kwa sababu kwamba mpaka wakutoe mimba changa ndio utapumzika. Fanya kazi, wacha beef my sister. Sometime uko poa, sometime unaboa. Based on your work, acha chuki Mange Kimambi. Yakaja akasema wewe kama nani watoa ushauri sasa? Hii ndo kazi yake. Wewe si wewe kwamba wewe si umbloko tu usepe. Kwa sababu kwamba umbea ndo kazi yake. Wewe sasa ndo uache kufuatilia umbea, unfollow page yake. Do, yakaja akasema asante nimekuelewa ila si unfollow. Huyu akaja akasema kwamba hili penzi mbona linatuchanganya jamani. Huyu akaja akasema kwa kweli naomba uchangamke kisunzi. Yakaja akasema kwamba hatujui tufurahie au tunune. Bwana ndio hivyo. Ni baadhi ya comment za watu. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.